Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kuhusu ndoto kuu tatu. Ndoto hizi kuu tatu ukiziota, ina maana Mungu anataka uanze safari ya kumtafuta ili ndo aonekane kwenye maisha yako na kukuponya. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunakuwa na changamoto kubwa sana kwamba ni wepesi kushambuliwa, wepesi kukosa mwelekeo, wepesi kuumizwa, wepesi kuonewa, lakini kiroho tunakosa nguvu. Ndio maana watu wengi sana hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawapati matokeo na wanaishi maisha ya kutatanisha hapa duniani. Unapoota ndoto hizi tatu, usiache kuchukua hatua stahiki haraka sana. Ndoto ya kwanza ni unapoota ndoto unakula chakula kimeoza au matunda yameoza. Kusoma kitabu cha Mathayo 15:13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Na leo nataka nikwambie kwamba kila pando kupitia mambo machafu ambayo giza limeyafanya kwenye maisha yako au watu wabaya wamefanya kwenye maisha yako, lazima ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Unapoota ndoto unakula chakula au matunda yaliyooza, ina maana haya kibiblia. Cha kwanza ni vikwazo kwenye maisha yako, ni chakula chenye sumu ya kichawi cha kuleta magonjwa, maumivu, mateso, kukosa mwelekeo, kukosa kibali, kuharibu hatima yako. Lakini pia ni kiashiria cha Mungu kuhitaji uwe makini na mazingira ya vyakula na watu wanaokuzunguka, kwa sababu kuna watu inawezekana wanapanga kwa siri ili kukuangamiza, kukuangusha, lakini pia kukuletea hasara, kukuletea magonjwa na kufanya mpango mbaya wa kuathiri maisha yako. Lakini pia unapoota unakula chakula kilichooza au matunda yaliyooza ni ishara ya disappointment, kukatishwa tamaa, lakini pia ni ishara ya kutokuwa na afya njema, lakini pia ni ishara ya kuharibika kwa mahusiano yako, upendo wako kuondoka, lakini pia ukaribu wako na Mungu ni ishara ya dhambi, ishara ya kuchukizwa, ishara ya laana kutoka kwa Mungu, lakini pia ishara ya kujitenga na uwepo wa Mungu kwenye maisha, ambapo giza litakuwa na nafasi na sauti kubwa kwenye maisha yako. Unapoota unakula chakula kichafu, ina maana una mawazo machafu au muda mwingine una tabia chafu ambazo Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua uziondoe. Lakini pia unapoota mtu anakula chakula kichafu, hii ni ishara kwamba una mtu au una watu kwenye maisha yako ambao wana tabia mbaya, unaotakiwa Mungu anataka kuonye uondokane nao, au kuna watu wanakuchukia wewe bila kujua, wanakuwazia mabaya wewe bila kujua, au wana tabia chafu ambazo hizo hizo Mungu anakuwa anakuonya kwamba wenda wanakushambulia, wenda wanapanga mipango juu yako, au wewe unafanya maamuzi yasiyo sahihi, au hujali afya yako, au kuna uwezekano mkubwa sana wa mimba kuja kuharibika au kupoteza mafuta ya baraka au mafuta ya ushindi na neema na baraka za Mungu. Lakini pia ni ishara ya kupoteza fursa kwenye maisha na ishara ya mashambulizi. Unapokuwa umeota ndoto hii, chukua hatua stahiki ya kumwambia Mungu akuepushe na kila ajenda ya asili na kila pando likang'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya pili ni unapoota unaona ndege aliyekufa. Kuota ndege aliyekufa ni ishara mbaya kibiblia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 11, amini 15:11, anakuambia hata tai walipotua juu ya mizoga Abrahamu akawafukuza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 7 utagundua kitu ambacho pia kitakuwa kinakusaidia kwenye safari ya maisha yako. Zaburi ya 124 mstari wa 7 anakuambia nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Unapoota ndege aliyekufa kibiblia ni ishara ya kupoteza, ishara ya hasara, ishara ya kulogwa, ishara ya roho ya mauti, ishara ya kupoteza fursa, ishara ya kushambuliwa kiroho, ni ishara ya biashara, kazi au huduma kufeli, ni ishara ya kuishiwa kuishiwa, lakini pia ni ishara ya kufanya kitu ambacho hakitoleta matokeo, kitakachokufa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kila mradi au chochote utakachokifanya hakitoweza kuleta matokeo. Lakini pia ni ishara ya kuwa umezungukwa na watu wasio sahihi, wenye mawazo yasiyo sahihi au wenye mawazo ambayo yatakuletea hasara. Lakini pia ni ishara ya aibu, kuharibika kwa mimba, kuharibika kwa mahusiano, kufa kwa mahusiano. Lakini maamuzi yasiyo sahihi, kufukuzwa kazi, kufilisika. Lakini pia Mungu anakuwa anakuonya kuepuka marafiki wasio sahihi au kuacha maisha ya dhambi ambayo yanaweza kukupelekea mauti na jehanamu ya moto. Kwa chunguza juu ya maisha yako, chunguza juu ya watu wanaokuzunguka, chunguza juu ya kitu unachokifanya. Hakikisha unamwambia Roho Mtakatifu anakusaidia na kila roho ya mauti, roho ya kupoteza, roho ya kukosa connection, roho ya mashambulizi, roho ya kuwa na watu wasio sahihi ambao wanakushauri mambo mabaya na mambo machafu, ni lazima uyaondoe. Lakini kama kuna fikra zozote ambazo si za kimungu, omba Mungu aziondoe, kwa sababu hizo ni fikra ambazo zitakupoteza na kukukosesha mwelekeo. Lakini ndoto ya tatu ambayo unapoota uwe serious, uchukue hatua stahiki, kwa sababu kuna watu wengi walishindwa kuchukua hatua wakaja kupata madhara. Ni ndoto ukiota kichaa anakurushia mawe. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye hii ndoto aidha inajirudia au iliwahi kutokea kwenye maisha yako. Let's say ukamwona ni kichaa anakurushia mawe. Unapoona kichaa amekurushia mawe, je, ina maana gani kibiblia? Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 4, Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza anakwambia, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Kwa hiyo omba Mungu, hakikisha anakusaidia kukuepusha na janga ambalo linaweza kutokea. Unapoota ni aidha ni mwanamke au ni mwanaume kichaa anakurushia mawe au wewe unamrushia kichaa mawe, ina maana gani? Ishara ya jiwe hapo ni ishara ya kichawi, ni silaha ya kichawi. Ina maana adui ananyosha mkono au ananyosha mshale au mkuki kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Lakini pia ni ishara ya kwamba ni ishara kwamba mishale imeandaliwa na adui kudhuru maisha yako, kutesa maisha yako, kuangamiza maisha yako, kufelisha maisha yako, kuleta ugumu. Lakini pia ishara ya jiwe, jiwe ni ishara ya mambo magumu, kwamba unapitia kipindi kigumu, lakini pia watu wanataka kukuharibia, kukuvunjia, kukuletea hasara, lakini kukushusha na kukufunga. Kwa unapoota kichaa anakurushia jiwe, kichaa huwa ni ishara ya uchafu, ishara ya hewa chafu, lakini pia ni ishara ya kujikataa na kuchanganyikiwa. Kwa sasa hii ina maana gani? Unapoota kichaa anakurushia jiwe ni ishara ya maumivu makali na hofu katika maisha. Ni ishara kwamba shetani anataka kuzuia hatima ya maisha yako. Ni ishara kwamba shetani anashambulia hatima yako na kukuletea umaskini, kukuletea uombaomba, lakini kutaka kuteketeza hatima ya maisha yako. Lakini pia ni ishara ya dhambi, mashambulizi ya kiroho, ni ishara ya kukosa jitihada, kukosa mwelekeo, kukosa focus, lakini pia kushuka zaidi. Ya maana adui anakuwa analenga akushushe, akufanye uchanganyikiwe, ukose mwelekeo, ufanye maamuzi yasiyo sahihi, uwe na watu wasio sahihi. Kwa Mungu anakuwa anahitaji nini sasa pale? Anakuwa anahitaji uondoe watu wote wasio sahihi ambao huenda wamekuwa ni chanzo cha kufelisha, lakini Mungu anataka uondoe fikra hasi, lakini pia Mungu anahitaji ujilinde dhidi ya mashambulizi kutoka kwenye ukoo na mambo mbalimbali na matambiko mbalimbali na silaha mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika kwa siri ili kuangamiza maisha yako. Unachotakiwa ni kuchukua hatua jambo hilo linapokuwa limetokea ili usije ukajuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu akulinde na kukupa neema ya kuepuka kila janga na mambo mabaya na ndoto chafu ambazo zinakuwa zinalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Mungu akulinde na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.